Aha. Walimchokoza asiyechokozeka, sasa yamewarudi, yamewakuta. Hiki unachokiona hapa, hii ni nchini Marekani. Marekani katika jimbo la Philadelphia. Hiki unachokiona hapa, hii ni mall. Maisha yamekuwa magumu nchini Marekani. Hawa ni raia hawa wanapora. Umeona? Ni raia wanapora hiyo nini? Hiyo mall. Yaani wameingia wameanza kujipolea. Okay, ukisema ni watu weusi, unaona na mzungu huyo anakimbia na anaenda kupora. Yaani ni kwa sababu maisha yamekuwa ni magumu. Hawa watu nawaona hapa ni nchini Marekani, Philadelphia, kwa sababu ya maisha kuwa ni magumu, na huku Marekani anajidai kusapoti nchi za Afrika ambazo eti zinahitaji misaada, ambazo ni masikini. Kisa wameenda kukorofisha na wameenda kuchokoza pasipochokozeka. Angalia kinachoendelea hapo. Hapa ni nchini Marekani. Hii ni mall, hii ni supermarket. Lakini sio supermarket, tunasema ni mall. Mall hii wameenda kuipora. Hawa ni raia wa Marekani, jimbo la Philadelphia, wanaenda kupora kwenye mall. Angalia na wazungu hao, hawa. Unawaona? Maana sasa ni watu weusi tu, watu tunaambiwaga tu watu weusi wana fujo, si wana vurugu. Sawa, huyo ni mtu mweusi, huyo anakimbia na wenzake wale kule. Lakini kuna wazungu hapo mmewaona. Kwa nini hali ni mbaya? Alafu angalia upande huu mwingine kuna alama ya ushoga huko, huku, huku kuna nembo ya ushoga. Hiyo, hii ni nembo ya ushoga hiyo. Ukijaribu kuiangalia hii. Sasa hawa manyang'au na hawa mashoga wameingia mahali pabaya pasipoingilika. Walimchokoza asiyechokozeka, wakamchokoza Vladimir Putin, na aliwaambia kuwa nitawarudisha kwenye ujima. Hawakuelewa. Alipokuwa anasema nitawarudisha kwenye ujima kama mkiendelea hivi, hawakumuelewa. Unajua Marekani alijua Putin ni kama wale aliozoea, watu waliowazoea kama wakina Saddam Hussein. Unajua pale wakati Saddam Hussein kipindi kile amesema kuwa mimi sitaki kumuuzia mafuta Marekani na dola yake apeleke huko. Mimi nataka kuwauzia Waarabu wenzangu. Wakasema wewe subiri. Wakamtengenezea propaganda, wakasema huyu ana mass destruction weapons, na wakaenda wakamnyonga. Wakajua huyu atakuwa ni Gaddafi. Gaddafi ambaye na yeye hivyo hivyo alisema anafadhili makundi ya kigaidi, ni mtu mbaya, sijui nini na nini, na yeye ikafika mahali wakafanyaje? Wakaenda wakamvamia Libya wakamuua. Wakajua naye Putin atakuwa ni wa staili hizo. Wakajua naye Putin atakuwa ni mnyonge kiasi hicho. Na kwa bahati mbaya sana, wakati tumeanza kuelezea kuhusiana na Vladimir Putin, vita vilipoanza tarehe 24 mwezi wa pili 2022, tulipoanza kuielezea Urusi, watu wengi sana sana walikuwa wanakataa, na watu wengi sana sana wakawa wanatuambia ninyi ni waongo, hamjui kitu chochote. Kisa wao wameijua Urusi kuanzia 2022 tarehe 24 mwezi wa pili, lakini Urusi nyinyi mlikuwa hamuijui, Urusi mlikuwa hamuifahamu. Putin aliposema nitawarudisha kwenye ujima, alikuwa hatanii, alikuwa anamaanisha kuwa nitawarudisha kwenye ujima. Matokeo yake sasa ndio haya, unaona mall zinaporwa. Hawa ni raia ambao raia hawa wamechoshwa na maisha ya Marekani kwa sababu vitu vimepanda bei, kwa sababu ya ujinga wao wa kuweka hayo mavikwazo wanayosema sisi tumeweka vikwazo, tumemwekea vikwazo sijui nani, kwa sababu ya huo ujinga wao. Ndio maana sasa unaona hapa ndicho kinachoendelea nchini Marekani. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa sababu kuna vitu vingine lazima watu waweze kujua, ulimwengu lazima uweze kujua, kwa sababu tumepewa taarifa na sio maarifa ya kuweza kujua kuwa ulimwengu namna unavyoenda au unakoelekea ulimwengu huwa unaelekea wapi. Hiyo ndio shida moja ambayo watu wengi tunakuwa hatuijui. Kwa hiyo sasa angalia ulimwengu sasa hivi, angalia umehamia wapi? Umehamia huko Mashariki ya Kati, ndiko ulimwengu ulikohamia. Sasa hivi unaona kuna ushirika mkubwa, okay, ukiacha ile BRICS, lakini kuna ushirika mkubwa wa nchi hizi za Kiarabu ambazo pia nchi za Kiarabu ambao wamekuwa ni mahasimu wa Marekani muda mrefu, wamekuwa ni adui wa Marekani muda mrefu, na Marekani ameuaminisha ulimwengu kuwa Waarabu ni watu magaidi, Waarabu ni watu wabaya, dunia haitulii kwa sababu ya Waarabu, dunia haitulii kwa sababu ya Uislamu. Lakini sasa hivi kule na wao Wameshtuka. Baada ya kushtuka wakaona hapa ni kuungana na nani? Ni kuungana na mtu mwenye nguvu, kwa sababu Marekani siku zote yeye ni mzee wa fujo, ni mzee wa vurugu, ni mzee wa kupambanisha watu, ni mzee wa kuleta vurugu duniani, ni mzee wa kuona amani duniani hakuna, hataki kuona watu wamekaa na amani. Marekani ni mtu aliyejipa ukiranja wa demokrasia duniani, ili hali yeye mwenyewe kwake demokrasia hakuna. Marekani ni mtu aliyejipa jukumu la kulinda amani duniani, ili hali yeye mwenyewe ni muuaji mkubwa, na Marekani popote alipowahi kuingia hakuna amani iliwahi kupatikana. I'm telling you. Marekani popote alipowahi kuingia hakuna amani iliyowahi kupatikana zaidi ya vita, vurugu, mauaji na kila kitu. Huyo ndio Marekani. Leo hii kalikoroga. Kalikorogea wapi? Kalikorogea kwa Putin. Alijua Putin ni ile tulipokuwa wadogo sisi tulikuwa tuna nini, yani tukiwa shuleni unakuta kuna bouncer mmoja anakuja hapo anajiletaleta na ubouncer wake anakupiga. Akikupiga na wewe kwa sababu ni mdogo mdogo unasema wewe usionee nini, usionee dagaa, onea kambale. Umeona, ndicho hicho sasa. Marekani alikuwa anaonea vidagaa, sasa akakutana na kambale. Kambale nani? Ni Urusi. Marekani huyu huyu ndiye aliyeenda kumshawishi mjinga mmoja huko Ujerumani anaitwa Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani, ndiye aliyeenda kumshawishi walipue bomba la gesi kutokea Nord Stream 1 kutokea Urusi kwenda Ujerumani. Na hili bomba limejengwa ni zaidi ya kilomita 1300, ni 1300 na kidogo. Lakini ndiye Ujerumani, amini Marekani huyu huyu kaenda kumshawishi Mjerumani alipue lile bomba kwa kushirikiana na Norway kwenye bahari ya Baltic Sea. Ndio alienda kumshawishi alipue hili bomba. Yani angalia Mjerumani asivyokuwa na akili, kwa sababu Mjerumani ndio taifa unajua lilikuwa liko vizuri kwa teknolojia, ndio wanatengeneza magari, ndio wanatengeneza vitu vingi na uzalishaji mkubwa, lakini hii yote ni kutokana na nishati ya gesi ambayo ni gesi safi, na gesi hii ni ya bei nafuu. Lakini kwa yule kiparangoto huyu nani huyu Olaf Scholz asivyokuwa na akili, akashauriwa na nini na Marekani eti tulipue bomba, mimi nitawauzia gesi. Ndio maana unaona kuna yule mbunge wa Ireland anaitwa Wallace alikuja akasema kuwa Marekani ameshawishi kuweka vikwazo, Ulaya iwekee vikwazo Urusi katika gesi ambayo ni gesi natural safi, afu bei rahisi mno, ili atuuzie gesi chafu mara 4 ya bei. Ndio akili hizi ambazo ndugu zenu wazungu mnasemaga wazungu wana akili, wazungu walizaliwa wana akili. Hakuna akili ambazo wazungu wanazo, akili waga zinawapotea kabisa wazungu. Sasa wamelikorofisha, wamelikoroga, wakamletea fujo au wakamletea fitina huyu mtakatifu wa vita Vladimir Putin. Maana huyu mimi namuitaga mtakatifu wa vita kwa sababu ya kazi iliyotukuka, kazi kubwa ambayo Putin amekuwa akiifanya kudili na manyang'ao proper. Tunasema anadili na manyang'ao proper huyu Vladimir Putin. Na watu wengi wasiojua huu mgogoro wa Urusi na Ukraine kwa sababu ya vyombo vikubwa vya habari duniani ambavyo vyombo hivyo ni kama BBC, ni kama CNN, Al Jazeera, Sky News, DW, Voice of America na vyombo vingine kadha wa kadha huku duniani, France. Hivyo vyote wasiojua ni rahisi kumlaumu Vladimir Putin kuwa ameenda kuvamia pale, lakini fuatilia historia ndipo utakapojua kwa nini Putin ameenda Urusi kwenda kuvamia. Lakini kikubwa ambacho nitaka leo kukuambia ni hicho kuwa Putin amesababisha majanga ambayo majanga haya wao wenyewe hawa manyang'au kwa kujitakia wamejitakia hivyo. Sasa kweli tunafika mahali nchini Marekani, Philadelphia, watu wanavamia mall na kwenda kupora huko kwenye mall kwa sababu mwamba kule kalisababisha. Na aliwaambia nitawarudisha kwenye ujima, wakamwambia wewe wapi wewe unaongea nini? Haya, tumeona hapa Putin anachokiongea, lakini aliyeongea hasa ni Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Sergei Lavrov kitu alichokiongea, ameongea kitu kimoja kikubwa sana. Amesema kuwa unajua, kwa sababu tunajua kuwa kulikuwa na vita baridi kati ya Umoja wa Kisovieti na Marekani, vita baridi.
Lakini Sergei Lavrov sasa hivi alichokiongea amesema sasa hivi sio vita baridi, tumeingia kwenye vita vya moto, kwa sababu vita vya moto Ukraine anaendelea kupigana kwa msaada wa kupewa silaha na jeshi la Marekani. Kwa maana yake ni Marekani anapigana na Urusi indirect way. Hapigani naye akiwa direct. No, anapigana naye indirect way. Kwa hiyo hilo sasa ndilo ambalo limekuwa ni jambo lililoko hapa ambalo nimeona na mimi niweze kukusogezea, kwa sababu kazi yetu sisi wana IBM MBM Channel, wababe wa kivita na historia ya dunia, kazi yetu sisi ni kukusogezea yale yaliyoko kwa sasa hivi. Yaliyoko huku duniani ni hayo kuwa uchumi Marekani umeyumba kwenye jimbo la Philadelphia kama nilivyokuambia au kama ulivyoona, mall inavamiwa kwa sababu ya maisha yamekuwa ni magumu sana sana huko nchini Marekani. Lakini tumeona pia kubwa katika mwezi huu ni Finland kujiunga na Umoja wa Manyang'au wa NATO, ambapo Urusi amesema hili jambo hatalichukulia kiwepesi, hili jambo atalichukulia kwa uzito, na sasa nyuklia inaweza ikafanya kazi kwa sababu kwenye mipaka hiyo ya Finland pamoja na Urusi kule, manake atapeleka silaha nzito kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kwa ajili ya kwenda kulinda. Atapeleka silaha nzito kama jinsi unavyoona kwa ajili ya kwenda kulinda mpaka wake na Finland, kwa sababu unajua wanataka kuunga nchi zote zile ambazo ziko karibu karibu au pembeni pembeni na Urusi ili wapate sababu ya kupigana na Urusi kwenye uwanja. Ndio maana unaona wanashindwa sasa hivi. Ukraine si mwanachama wa NATO, lakini angekuwa ni mwanachama wa NATO wao wenyewe wangeingia, wangejaribu, lakini wanapigana naye indirect way, na wengi wanaopigana kule, hawa maaskari wanaopigana wengi wanasikika wakiongea Kipoland, wengi wanasikika wakiongea Kiingereza huko kwenye uwanja wa vita huko, kwa maana kuwa wako ndani ya Ukraine wanapigana na Urusi, na Wamarekani wako ndani ya Urusi, I mean ndani ya Ukraine wanapigana na Urusi indirect way. Ndio maana Sergei Lavrov, waziri huyu wa Urusi wa mambo ya nje, yeye alichokiongea amesema kuwa sasa tumeingia kwenye vita vya moto na Marekani. Kwa hiyo mimi niseme hivyo, nikushukuru sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na tumekuwa hapa tukiangalia hizi taarifa na lengo letu ni kukuletea maarifa na taarifa sahihi, sio kuishi maisha ya michongo michongo. Kwa hiyo Putin mwamba anaendelea kutisha sana huko Ukraine na manyang'au sasa wanaisoma namba. Mimi ni kushukuru sana mwana IBM Channel, asante sana. Ila hiyo ndio hali halisi iliyoko, na bado uchumi Marekani umeshuka sana, na nchi za Ulaya ndio usiseme, maandamano kila nchi wanaandamana, lakini kwenye mavyombo yao huko ya Al Jazeera huko hawayaongei hayo mambo, kwa sababu wakiongea watakuwa wanampa sifa na utukufu Vladimir Putin, hawataki kuongea. Mimi ni washukuru sana wana IBM Channel, asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia.